Nimefarijika sana kuwaona, naona sura zenye bashasha, tuna tabasamu nyingi. Naonyesha kwamba kwanza mlikuwa na rehearsals nyingi huko. Sawa? Kwa hiyo mmejiandaa vizuri. Kwa hiyo sina wasiwasi na ninyi. Sawa? Ila kama kuna vichangamoto vidogo vidogo vya hapa na pale ndio sababu tuko hapa. Sawa? Ili mkitoka hapa mkienda Ilboru kule, mtaenda kule mtaungana sio na kina nani Arusha DC na wapi? Kule mkienda mnakutana sasa kumbe wote kwa mkoa mzima wa Arusha, si ndio hivyo? Na kwenyewe pia hivyo, kama Mungu atatujalia tukipata nafasi tutakuja kujumuika na wenzetu wengine watakao kuwa wametoka huko, tutakuja kuwajulia hali vile vile. Sawa? Kwa hiyo muwe wasikivu. Sawa? Na hapa mjue lengo ni moja tu, mmeletwa hapa kwa ajili ya michezo tu basi. Sawa? Lakini sio mbaya pia kwa sababu mmekutana hapa mkawa mnashare hata mawazo kwenye masomo mnayojifunza kule madarasani. Sawa? Si mko wa mashule tofauti tofauti hapa? Lakini tunakuwa tumejilimit kwenye hayo mambo makubwa mawili. Sawa? Haitapendeza mimi kuja kuletewa taarifa kwamba kuna mtoto au mwanafunzi wa shule fulani amebainika kwamba anajihusisha na mambo fulani na mwanafunzi wa pahala pengine, ambayo sio lengo la kutufanya sisi tuwepo hapa. Sawa? Ndio sababu nikaongelea kwanza nidhamu ikiwa inaambatana na maadili. Sawa? Lakini tatu, bidii sasa ya kujifunza. Sawa? Kile tunachofundishwa. Wapeni watoto haki yao. Watoto hao wana haki ya kucheza. Sawa? Sasa mimi nitafuatilia kwa karibu nihakikishe kwamba ratiba inafuatwa. Sawa? Siku mkigundua kwamba ratiba haifuatwi, nyesi wajanja hapa. Yeyote akipata nafasi watoto wenyewe mnasema anateleza. Uteleze ufike pale halmashauri pale uingie kwa mkurugenzi useme kwamba mimi shule fulani ratiba haifuatwi. Sawa? Mimi nitashughulika na huyo mkuu wa shule. Fikiri walimu mnayo kazi, sawa, ya kutambua vipaji vya vijana wetu tulionao. Mnapokuwa mnawatambua wale, nafikiri sasa ili tuwashindanishe basi. Wapate hata nafasi ile ya kushindana basi kwenye wale vipaji kutokana na utundu wao. Na sio kwenye vipaji hivyo, sio tu kucheza cheza, sio tu kushona shona, sawa? Sisi tuna encourage uvumbuzi, sawa? Kutokea kwenye vichwa vyenu hapa tunaweza tukafanikiwa mambo mengi makubwa hapa. Pia kuna jitihada ambazo walishazifanya za kuhakikisha kwamba mnasafiri vizuri kutoka kwenye maeneo au kutoka kwenye mashule mlioko kufika kwenye maeneo ambayo ni ya kukutania. Lakini kwa kuwa bado hiyo imeonyesha kwamba hiyo ni changamoto, basi na mimi kama mkurugenzi, sawa, nachangia shilingi milioni 1. Sawa? Sasa baada ya kusema hayo, nitamke rasmi kwamba mashindano haya au michezo hii ya UMISETA kwenye ngazi yetu hii ya wilaya ya Meru nimeizindua rasmi kuanzia sasa hivi.
Sana mkurugenzi wetu wa halmashauri ya wilaya ya Meru kwa ushirikiano mzuri anaonipa katika nyanja ya michezo, kwani amekuwa nami bega kwa bega kuhakikisha michezo inafanikiwa katika halmashauri ya Meru. Kwa leo tuko katika mchujo wa wanafunzi kutoka kanda ya magharibi na mashariki ili kupata wachezaji ambao ni wazuri na stadi ili kuweza kuunda timu ya wilaya ya Meru na baadaye ikatuwakilishe katika mkoa wetu wa Arusha.
Kwa majina naitwa Boniface Godian, ni mwanafunzi kutoka shule ya sekondari Kisimiri iliyopo wilaya ya Meru, na tumekuja hapa kushiriki michezo ijulikanayo kama UMISETA. Na katika mashindano haya tumezungumza mambo mbalimbali na mkurugenzi, na tukiwa kama timu na vijana shupavu tumeahidi kwamba tupo tayari kumfanya kwamba aonekane ni mmoja kati ya viongozi ambao wachezaji wake tuko imara na tunaweza kufanya kile ambacho kinawezekana.
Rachel, natokea shule ya St. Jude. Sisi kama wanafunzi wa tuliochaguliwa kuunga timu ya wilaya ya Arumeru tumejipanga vyema sisi pamoja na walimu wetu ili kuhakikisha tunachukua ushindi katika michezo mbalimbali kama vile basketball kwa wasichana, football na hata volleyball. Tumeamua kujipanga ili tuweze kutetea kombe letu ambalo tuliweza kushinda mwaka jana.